Vipodozi, hawajachezea miili yao, hawajafanya uchafu wa aina yoyote wa kimwili. Ana miaka 35 kama ilivyoelezwa katika Mukhtasar Sira al-Barmawi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuoa. Katika baadhi ya riwaya anasema sanata 50, Mtume alimuoa ilikuwa ni mwaka wa 5. Wengine wanasema sana thalath, ilikuwa ni mwaka wa 3. Wa hiya awwal man mata min azwajihi sallallahu alayhi wasallam, na huyu ndiyo mkewe Mtume wa kwanza kufa baada ya Mtume kufa sallallahu alayhi wasallam, ndiyo mke wa kwanza wa Mtume kufa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, yeye ndiyo akawa amefuatia. Haya tunayapata wapi? Anasema rawa Ibn Abi Shayba wa Ibn Mani bisanadin sahihin, kama ilivyo katika Ibn Abi Shayba. Anasema Anas bin Malik anasema aulama Rasulullah ala Zainab, Mtume alifanya sherehe siku alipomuoa Zainab, fa ashba'a almuslimina, akawashibisha Waislamu khubzan wa lahma, mkate na nyama. Ilikuwa ni nyama tu mkate, nyama mkate. Sikia hapo, ni mkate tu nyama, mkate tu nyama. Usije ukasema watu wengine bana wanapika nyama hii israfu. Mtume mwenyewe aliwalisha watu nyama, sawa. Lakini kulingana mtu na uwezo. Je, nyama hizo zikawa nyingi, Mtume alizipata wapi? Mimi na wewe hatujui, haijaelezwa hapo, sawa. Lakini vile vile unapika kile ulichokuwa nacho. Kama kuna mzee wangu mmoja pale jirani ninapoishi ashafariki rahimahullah, mpaka leo ndio jina lake mashuhuri na msikiti ule unajulikana kwa jina hilo. Katika sherehe ya Maulid ile mfungo 6, kachangisha watu mambo ya Maulid, watu hawakutoa hela, kachangisha watu hawakutoa hela, akapata mchele, wakamchangia mchele, akapika kisamvu, ikawa ndio kitoweo kwenye Maulid. Sasa Maulid inapikwa kisamvu, unasemaje Sheikh? Inakuwaje? Eti inakuwaje? Basi watu wamekula, akasimama mwenyewe kwenye kiriri pale, jamani, salamu alaikum, najua Mtume leo kaswaliwa hapa. Manake hapakuliwa nyama, lakini pameliwa kisamvu. Basi tangu siku ile mpaka leo, huu ni mwaka wa 30, huu ni mwaka wa 40, na anaitwa Darwesh Kisamvu. Ameshafariki rahimahullah. Mpaka msikiti wake ukienda Shimo la Udongo pale Magomeni, wewe uliza Shimo la Udongo, msikiti wa Darwesh Kisamvu uko wapi? Utaambiwa ni huu. Kisa aliwapikia kisamvu kwenye Maulid badala ya nini? Nyama. Kwa hiyo unaweza ukapewa jina, nasikia, unaweza ukapewa jina kulingana na kile kitu ambacho utachofanya nini, utachowapa, sawa. Sasa fa ashba almuslimin, akawa amewashibisha Waislamu, walikula khubzan wa lahma, ilikuwa ni mkate na nyama. Thumma kharaja, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameondoka, kama kana yasna idha tazawwaj, yani baada ya kuwashibisha akaondoka. Faata ummahati almu'minin, Mtume baada ya kuwa siku ile ndoa Zainab akawafata wake zake sasa, wakina Hafsa, wakina Aisha, Umu Salama, Zainab binti Khuzaima, wakina nani, akawafata pale wakina Maria al-Qibtiyya. Fasallama alayhinna, akawaambia salamu alaikum, wasallamna alayhi, na wao wake zake pamoja na kuwa wanajua ameongeza mke, na wao wakamwitikia salamu. Wadaa lahunna, akawaombea dua siku ile ameoa mke mwingine, sawa. Thumma rajaa, Anas anasema kisha akarudi, wa ana maahu, mimi Mtume nilikuwa naye. Sasa wewe thubutu, ongeza mke wa pili, umesikia bwana? Ongeza mke wa pili alafu rudi kwa bi mkubwa, au ongeza mke wa pili alafu rudi pale Magomeni, sawa, pale mtaa wa Mwera, karibu na mtaa wa Mwera, alafu nenda kabisha hodi mtolee salamu, alafu uone je salamu itajibiwa? Itajibiwa. Na ikijibiwa uje uniambie bana salamu imeitikiwa, lakini itakuwa ina salamu inatoka hapa kwenye moyo. Lakini Mtume alikwenda kwa wake zake akawa salamu alaikum, wakamwambia wa alaikum salam, akaombea dua ukaitikia. Anas anasema wa ana ma'ahu, Mimi ndio nilikuwa naye, kwa sababu Anas alikuwa kama vile ni mtoto wa nyumbani na alikuwa ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya, sasa waruya an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, imesimuliwa hadithi kutoka mama Aisha. Huyu ni mke mwenza Aisha, huyu anasema hivi: kanat Zainab, alikuwa Zainab hiya allati tusamini min azwaji nabii, ndiye ambaye alikuwa akishindana na mimi katika wakeze Mtume. Maana Zainab alikuwa ni mzuri, Allah amemuumba. Hiya allati tusamini, kwa ile show, ndiye ambaye alikuwa anashindana na mimi katika wakeze Mtume, fil manzilati indahu alayhi salatu wasalam, hata katika ile heshima yale mapenzi Aisha aligundua kwamba Rasulullah kwa Zainab binti Jahsh hajiwezi.
Wakeze Mtume. Zainab alikuwa ni mzuri, Allah
Sasa anasema huyu ndiye ambaye alikuwa anashindana naye. Wama raaitu mra'atan qattu khairan min Zainab, huyo ni mke mwenza. Mama Aisha anasema sijawahi kupata kumwona mwanamke mwema, mke mwenza mwenzake kama Zainab. Wa atqa lillah, alikuwa ni mcha Mungu. Subhanallah, angalia wanawake wema pamoja na mke wenza wote, lakini sifa njema anampa nani? Mke mwenza. Hivi ndivyo wanavyotakiwa akina mama wa Kiislamu. Wa asdaqu hadithan, alikuwa na maneno ya kweli, akikwambia jambo lazima liwe la kweli na atakutimizia. Radiyallahu ta'ala. Wa awsala lirrahim, Aisha anasema huyu Zainab alikuwa anawapenda ndugu zake ubabani na umamani, anawasaidia sana. Wa a'dhamu sadaqa, hapa ndio mahali shahid. Zainab alikuwa anatoa sadaqa. Wa a'dhamu sadaqa, Zainab alikuwa anaitwa ummul masakini Madina. Zainab binti Jahsh alikuwa anaitwa mama wa maskini Madina. Inapofika mchana usiku, nyumbani kwake pale panajaa watu, wapo wamekuja kusubiri chakula kwa Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Hii ni hadithi katika Sahih Muslim ambayo ipo katika Sahih Muslim, hadithi ya 2442. Warawa Abu Ya'la bisanadin hasanin an Abi Barza radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Ya'la katika Musnad kwa sanadin hasan anasema kana li rasulillahi tis'u minan nisa, Mtume alikuwa na wake 9. Faqala yawman, sikilizeni vizuri wanadarasa mwenye mkuu na wale ambao mnaonifuatilia kupitia Mtoro TV na Darsa TV au Magomeni TV, sawa. Mtume siku moja aliwaambia wake zake wote, Darsa TV, Darsa TV au Magomeni TV, Darsa TV. Siku moja Mtume aliwaambia wake zake wote kabla Mtume hajafa, akaambia khairukunna, mbora wenu katika nyinyi wake zangu, atwalukunna yada, ni yule mmoja wenu mwenye mkono mrefu kuliko nyinyi. Mmenisikia vizuri? Mtume anawaambia wake zake, khairukunna, mbora wenu katika nyinyi wake zangu, atwalukunna yada. Wote wako pale, wakina Aisha, wakina Hafsa, Zainab binti Jahsh, Zainab binti Khuzaima, Umm Salama, Maria al-Qibtiyya, wako pale. Nyinyi katika wake zangu, mtu mwenye mkono mrefu, mwenye ni mbora nyinyi ni yule ambaye ana mkono mrefu. Asema faqamat kullu wahidatin. Aisha anasema ya sasa huyu nani Barza anasema akasimama kila mwanamke, akasimama kila mwanamke, tadau yadaha ala aljidari, kila mwanamke katika wake za Mtume pale ndani akasimama kuweka mkono wake ukutani, wakaweka hivi. Aliposema kwamba khairukunna, mbora wenu nyinyi wake, yani Mtume anaambia wake zake aliyekuwa mbora, atwalukunna yada, ni mbora wenu kwa mkono, yani ni yule ambaye mwenye mkono mrefu. Faqamat kullu wahidatin, akasimama kila mkewe mmoja, tadau yadaha, anaweka mkono wake ama ananyosha mkono wake ala aljidar, ukutani. Faqal, Mtume akasema lastu ani hadha, simaanishi mikono ya urefu. Mtume akasema asna'u kunna yadan min as-sadaqa, ni yule mwanamke katika nyinyi mkono wake unatoa sana sadaqa.
Na unafanya kazi ya kutengeneza vitu kwa ajili ya kutoa sadaqa. Rawahu Abu Ya'la bilafdhin lastu a'ni hadha walakin asna'u kunna yadaini. Dhakarahu al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid qala isnaduhu hasanun. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimaanisha kwamba mbora katika wanawake ni yule mwenye mkono. Sasa wale wakeze Mtume walidhani kwamba ni mkono mrefu, akamwambia simaanishi hilo, ni yule mwenye mkono mrefu wa kutoa sadaqa. Haya, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema hivi, qala Rasulullah. Mama Aisha anatoa ushuhuda lakini kumsifia mke mwenza. Mtume akasema awwalu kunna lihaqan bi, wa kwanza kufa katika nyinyi wake zangu. Mtume anasema wa kwanza kufa katika wake zake, wa kwanza kunifata mimi, wa kwanza kunifata mimi baada ya kufa. Atwalu kunna yadan, ni mmoja kati yenu atakayekuwa na mkono mrefu. Mtume anawaambia wanawake zake wote. Qalat, Mama Aisha anasema fakunna yatatawalna, wanawake wakawa wanashindana, ayatuhunna atwalu yada, ni yupi kati yao ana mkono mrefu. Mtume aliposema mbora wenu ni yule ambaye atakayekufa baada ya mimi kufa, ni yule atakayekuwa na mkono mrefu. Wale wake zake wakaanza kunyosha mikono. Wakanat atwalana yadan Zainab, na aliyekuwa ni mrefu kwetu sote kwa mkono ni Zainab. Innaha kanat ta'malu biyadiha wa tatasaddaq, Mama Aisha huyo. Sawa, hiyo ni hadithi katika Sahih Muslim, hadithi ya 2454. Na innaha, Aisha anasema innaha, hakika Zainab, si mtume mwenyewe. Aisha anatoa ushahidi kwa mke mwenza, innaha, hakika Zainab, kanat ta'malu biyadiha, alikuwa akifanya kazi za mkono, alikuwa akifanya kazi za mkono. Riwaya nyingine kwamba Mama Zainab binti Jahsh alikuwa ni fundi wa kufuma nguo, alikuwa anafuma nguo na anauza, pesa anayoipata anaitoa sadaka. Watatasaddaq. Mama Aisha anasema huyu Zainab alikuwa anatoa sadaqa. Rawahu Muslim, hadithi ya 2452. Katika riwaya nyingine, asra'ukunna lihaqa bi atwalukunna yada, wa riwayat al-Bukhari aidan fakanat Sauda atwaluhunna yada. Sauda yeye alikuwa na mkono mrefu katika wakeze Mtume, mkewe Mtume wa kwanza katika ukewenza aliyotoa siku zake za zamu yake kumpa Aisha, Sauda bintu Zam'a au Zum'a radhiyallahu anha. Kabia ya Rasulullah, siku yangu moja nampa Aisha. Riwaya nyingine, siku zangu mbili nampa Aisha. Je, anaweza akatokea mwanamke kuwa na moyo huu? Hawa ni wanawake wema radhiyallahu anhunna. Sauda, mwanamke ambaye alikuwa ni monge na alikuwa anapenda kumburudisha sana Mtume kwa utani, anamchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume aliingia nyumbani, wakati anabisha hodi, Sauda akajua kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile wanawake aliyeolewa akisikia panabisha hodi tu mwenyewe kishajua huyu anayebisha hodi kwa staili hii, huyu anakuwa ni fulani. Kama ni mume anajua kwamba huyu ni baba watoto anaingia. Sasa Mtume anabisha hodi, Sauda alikuwa ndani, basi akaenda chini kusujudu, na alikuwa haswali, akaenda chini akasujudu muda mrefu sana, mpaka Mtume akaingia akamtazama, akamwambia a anti fi sala, hivi upo katika swala? Sauda radhiallahu anha akadondoka upande wa pili, anacheka mpaka analala chali, kumburudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba utani kwa wanandoa wakati mwingine ndani ni mzuri sana. Yani anaweza akatafuta mume tu kitu kimoja akamchekesha mke mle mle ndani, utani. Au mke anaweza akatafuta kitu akamchekesha. Sawa, lau kama sometime ndoa inavyokuwa, kuna wakati utakuta watu wanaweza kaa katika ndoa utadhani maafande. Sawa, hamna salamu wala barua, Watu wakilala kitanda kimoja hamna kusalimiana. Hivi ndivyo inavyokuwa ndoa. Ndoa ni tamu sana ndugu zangu, ndoa ni tamu sana sana tena sana kuliko asali, lakini ndoa ni chungu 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 sana kuliko shubiri. Lakini vyote meza, urojo wa utamu, urojo wa uchungu vinachanganywa pamoja, unakunywa, unauliza unasikia nini? Sema nasikia kuna utamu na kuna uchungu. Hiyo ndiyo ndoa, na hapo ndipo utapopima uwezo wa akili yako. Hapo ndipo utakapopima uwezo wa akili yako kwamba je, akili yako inaweza kukaa sawa sawa? Maanake kama hujawahi kusoma unaweza kujikuta unasoma tahiyatu kwenye sijida, upo katika sijida, attahiyatu lillahi salawatu tayyibat, kichwa kiko full. Haya nazungumza kama vile mnacheka msikitini, lakini kuna wengine yanayotokea, kuna wengine yanayotokea, sawa, kuna wengine yanayotokea. Hii inatokea sana, lakini ndiyo ndoa. Hata Rasulullah aliyapitia haya, na ndio maana Mtume baada ile sherehe ya watu kula akaenda kwa wake zake, yani kama vile alikuwa anakwenda kutesti wako vizuri, salamu alaikum, wa alaikum salam, hamjambo jamani, hatujambo. Mtume akaombea dua akaondoka. Sasa ndio nasema wewe umeoa leo, sawa, umeoa Chamazi kwa bi mdogo, haya unakuja kumweka hapa Mburahati, haya unakuja Magomeni kwa bi mkubwa kuja kumsalimia, inakuwaje? Itakuwa shughuli kubwa. Lakini ukiamua kuchokoza ugomvi, ukubali kupigwa. Ukishakuwa mgomvi usio muoga, unasikia? Ukishakuwa mgomvi ukubali, sio unachokozwa kidogo tumekimbia. Ah, wewe si mchokozi, kubali. Sasa huyu mama Aisha anamsifia Mtume, anamsifia mke mwenza radhiyallahu anha. Haya, sasa huyu mama Aisha anasema wakanat atwaluna yadan Zainab. Zainab ndiye alikuwa na mkono mrefu kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa mkono wake na alikuwa anatoa sadaka. Ni katika Bukhari na Muslim. Sawa. Sasa mama Aisha anasema wa fi lafdhin fakunna idha ijtama'na fi baitin ihdana, tulikuwa sisi, angalia subhanallah, sikilizeni ndugu zangu, fakunna idha ijtama'na fi baitin ihdana, tulipokuwa tukikutana, yani wakeze Mtume wakikutana katika nyumba ya mmoja wao, baada wafata alayhi salatu wassalam, baada ya kufa Mtume, namuddu aidiyana fil jidari natatawalu. Ikiwa wakeze Mtume wamekutana pale nyumbani baada ya Mtume kishakufa, wasema jamani, unajua Mtume alisema baada ya kufa ni mmoja wetu mwenye mkono mrefu. Basi wananyoosha mikono hivi, wananyoosha mikono mle ndani. Wakinyoosha mle ndani, asema falam nazal naf'alu dhalika, tukaendelea kufanya hivyo, tunanyoosha tukikutana pamoja, hatta tuwafiyat Zainab binti Jahsh, mpaka akawa amefariki Zainab binti Jahsh. Wa kanat imra'atun qasira, Zainab alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni mfupi. Walam takun biatwalina, hakuwa ni mrefu kuliko sisi. Zainab binti Jahsh alikuwa ni mfupi. Faarafna hinaidhin, ndio tukathibitisha na kugundua anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume innama arada tula alyadi bisadaqa, hakika alikusudia urefu wa mkono kwa kutoa sadaqa. Rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu ala sharti Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi rahimahullah. Kwa hiyo Zainab ndiyo mkewe Mtume wa kwanza baada ya Mtume kufa, akawa amefariki yeye radhiyallahu anha. Warawa at-Tabarani, Imamu at-Tabarani rahimahullah katika Mu'jam al-Kabir, Imamu at-Tabarani an Rashid ibn Sa'd anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliingia Mtume manzilahu, aliingia nyumbani kwake, wa maahu Umar ibn al-Khattab, akiwa na Umar ibn al-Khattab.
Mtume aliingia nyumbani kwake akiwa na Umar ibn Khattab. Fa idha huwa bi Zainab tusalli, akamkuta Zainab binti Jahsh anaswali nyumbani kwake. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na Umar, ima ilikuwa haikutajwa swala hapa ni ya faradhi au ya sunna. Akamkuta mkewe nani? Zainab anaswali. Wa hiya tad'u fi salatiha, alikuwa anaomba katika sala yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Umar, innaha, hakika huyu Zainab la awaha, ni mwanamke mwenye kupenda kurejea kwa Mwenyezi Mungu, mwanamke mwema cha Mungu sana, anapenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir wa qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid isnaduhu munqati wa fihi Yahya ibn Abdullah al-Babili wa huwa dha'if. Lakini sasa riwaya ambazo zimeshapita huku katika Bukhari na Muslim zinakuja kutoa nguvu katika hii hadithi kwamba Mama Zainab alikuwa ni mwanamke mwema radhiyallahu anha. Qalat Aisha, Mama Aisha anasema, mke mwenza wa nani? Wa Zainab. Laqad dhahabat Zainab hamida faqira, hakika huyu Zainab amefariki hali ya kuwa ni mwenye kusemwa kwa uzuri, sawa, na alikuwa anapenda kuwahudumia yatama, mayatima, wal aramil, na wanawake wajane. Zainab radhiyallahu anha, hiyo ndio kazi yake. Rawahu Ibn Sa'd fi Tabaqat al-Kubra. Rawa Ibn al-Jawzi an Abdullah ibn Rafi an Barza bint Rafi qala, huyu Barza bint Rafi anasema hivi, lamma jaana al-ata'u, ilipokuja mshahara wakati wa Umar ibn Khattab, wale wakeze mtume aliyokuwa hai, Umar alikuwa anawapa mshahara kila mwezi, kila mwezi. Sasa tunavyoona leo hata watu waheshimiwa, rais au makamu wa rais, wanakuwa wanapata pesa mpaka kufa kwao. Sio wao wameanza, ilianza wakati wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hakuna kitu kigeni tutakachokiona cha kushangaza sana hapa duniani. Uislamu umeweka mipango kila kitu. Ni sisi Waislamu badala ya kwenda na Uislamu tumekwenda kule ambako tunakotakiwa tuonekane na sisi tumeendelea. Kumbe wale wanaonekana wameendelea na tunawasifia kwa sababu wamechukua utaratibu wa Uislamu. Uislamu una kila kitu. Chueni ndugu zangu, Uislamu umezungumzia kuhusu overtime. Overtime, OT. Overtime. Ukimwongezea mtu masaa kwa mujibu wa sheria ya kazi katika Uislamu, naomba hichi kipindi kiwafikie mabosi huko, sawa, makampuni ya watu binafsi na serikalini, sawa. Mtume anasema ukimwongezea mtu kazi mlipe overtime, sawa. Mtu anatoka saa 8 ndio muda wake wa kumaliza kazi, unaambia utatakiwa ubakie mpaka saa 8:30 au saa 9 kamili. Kwa mujibu wa maelezo na mafundisho ya Mtume, haki za mfanyakazi, mpe allowance OT, overtime ya saa 1 lazima umpe. Katika Uislamu kuna usafiri, mfanyakazi apewe usafiri. Katika Uislamu kuna house allowance, kodi ya nyumba mfanyakazi apewe. Katika Uislamu kuna cloth allowance, kuna gharama za kununuliwa nguo mfanyakazi, sawa. Mpaka mfuko wa jamii hii tunaiona, sijui kuna mifuko ya jamii, sawa. Mwajiriwa anakatwa na huyu mfanyakazi anakatwa, alafu inapelekwa katika mfuko wa jamii. Hawajaanza hawa, alianza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Zipo hadithi zinathibitisha haya, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kuthibitisha haya inshallah Jumatatu ijayo, sawa. Mpaka mifuko ya jamii ipo, Mtume ameieleza. Mtu amekufa ameacha warithi, apewe haki yake, mpaka kuchangiwa harusi, aozeshwe, mtu apewe usafiri. Rasulullah ameshazungumza na Mtume akaeleza kwamba mtu katika watu ambao siku ya Kiyama sintotaka kuzungumza nao ni mtu ambaye amemdhulumu mtu haki yake ya mshahara wake, Haya yote ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Umoja wa Mataifa, UN. UN imeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. San Francisco mwaka 1943, 1944, 1945, mji wa San Francisco ulikuwa ni mji unaoongoza kwa kuwa na mapapai wengi wa kiume. Walikuwa wanaliwa, watu wa kwanza wameanza kuliwa kwa upande wa European country kule Marekani, wameanza kuliwa mwaka 1943, wanaliwa watoto wa kiume kule. Sasa sijui ishaoza kabisa kule ile mijamaa kule, yani imeoza kabisa. Sasa huwezi ukasema kwamba UN wana nini? UN hawana kitu kipya. Mimi najua UN hawana kitu kipya. Hii nazungumza kwa uhakika. Ukikasirika wewe kiongozi, umekasirika, it's your business my friend, don't mind. Sawa? Lakini mimi ndio tueleze ukweli. Rasulullah ameshaeleza kila kitu. Ni sisi Waislamu wenyewe tumeacha Uislamu. Yaani Uislamu umeweka kila kitu, mpaka hata taratibu za fire zimewekwa, mpaka taratibu za kuhifadhi silaha zimewekwa, kuuza visu, silaha, kuchezea silaha imekatazwa.